Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika iman, al-ahliyatu fi ddin, udugu wetu ni katika dini, ndo udugu uliokuwa na nguvu kabisa. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Takupeni mfano katika Qur'ani tukufu pale Nabii Nuhu alipomwomba Allah mtukufu kuwa mwanawe anazama, Allah akamwambia innahu laisa min ahlik, huyo si katika ahli yako, huyu ni mwanawe Nuhu. Vipi Allah anamwambia Nuhu laisa min ahlik? Yeye kasema innahu ibni, huyu ni mwanangu, anazama ya Allah. Allah anamwambia innahu laisa min ahlik, huyo sio katika ahli yako. Tazama hapa ahli inakusudiwa nini? Alahliyatu fi ddin, alahliyatu fi liman. Huyo alikuwa na mukhalafa katika iman, ana mukhalafa katika dini, hakumfuata baba yake. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Nuhu hajui, Mwenyezi Mungu anamwambia ya Nuh, la tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniulize ewe Nuhu kwa lile ambalo wewe huna ilmu. Innahu laysa min ahlik, huyu si katika watu wako. Innahu amalun ghairu salih, huyu kafanya tendo chafu, huyu ana matendo mabovu. Bimaana innahu amila amalun ghairu salih. Sasa udugu katika dini, kunapokuwa kuna mukhalafat, tunaelekezana, tunakanyana, tunanasihiana, huku ndo kupendana kwa dhati. Ndugu zangu katika imani, la kukumbusha hapa ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katufundisha kabla hujaingia chooni unasema a'udhu billahi minal khubthi wal khaba'ith minash shaitani rajim. Naam, lakini hapa kuna baadhi ya mukhalafat, kuna baadhi ya watu wanaingia chooni ndo wanayatamka maneno haya. La, usitamke neno au talaffudhi ya lafdhi aljalala umu ndani ya choo. Usiliseme neno Allah, jina hili umo ndani ya choo, liseme kabla hujaingia chooni. Sema a'udhu billahi. Unaona hapa kuna Allah, a'udhu billahi, iwe nje ya choo kabla hujaingia. Min alkhubthi wal khaba'ith min ash-shaytani rajim, kisha unaingia chooni kwa kutanguliza mguu wako wa kushoto. Na mengine kama utatawadha huko, basi nia yako iwe kabla hujaingia chooni. Kwa hili chache namwomba Allah anifae mimi pamoja nanyi katika mafundisho haya matukufu ya dini yake, na atujalie daiman wa abadan lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.